Na kilichosababisha kuanguka kwenye ile duara ni cracks ambazo zimekuwa nyingi na udongo umekuwa ukidondoka polepole. Na kile ningependa mwito wangu kwa serikali ni kwamba serikali tafadhali waje wachukue wachimbaji wenyewe wawapeleke kwenye training ili wawe hao ndio wanaweza fanya shughuli ya uokozi. Alafu safety gear pia serikali wajitolee watupatie safety gear na wapeleke watu wetu training ili wajue safety ya mashimo.
Mimi kwa majina ni Njomo Samuel, nikiwa chair wa Shinyalu Gold Mining, na vile wenzangu wamesema, shida yenye tuko nayo tunajifanyia na tuna nguvu ya kuwa na vifaa yenye tatosha kufanya kazi yetu. Kwa hiyo vile wenzangu walisema, lazima serikali isonge karibu na sisi na itusaidie vile tunaweza kuepuka na mikasa kama hii. Unajua, mwenye njaa wakati anajaribu kwa uwezo wake anaenda hata mahali kwenye hata faulu vizuri. Kwa hiyo tunaomba serikali, vile wenzangu walisema, itukumbuke na itupe nafasi katika serikali yenye unaweza letea sisi wadhamini ama udhamini kutoka kwa serikali yenye itasaidia sisi.
Ni shafts mbili kwa adjacent. Vile watu walikuwa wameenda chini, shaft moja iliporomoka, alafu ikaforce kubomoa ile shaft juu, na udongo ikakuja ikajaza chini, ikajaa kwa entry, na watu wenye walikuwa kwa tunnel ikawagwamisha huko, wengi wanne wangali chini. National government, Ministry of Mining na county government zinakuja wakati wa msiba kama huu umetendeka, wataongea, lakini mwishowe hakuna chochote kinafanyika. Mfano, hawa watu kama wazima moto wenye wanakuja, hawa hawezi rescue mtu yeyote kwa shimo, kwa sababu watu wenye wana understanding ya kurescue watu ni miners. Ni request yangu nimeweka kwa county government mara kila mara kwamba every financial year wao wakitrain miners kurescue miners wenzao kama wamegwama kwa mashimo. Ni vigumu sana mtu mwenye hana uzoefu pahali kuokoa watu. Na saa zingine wanasema Kenya ni democratic nation, lakini ukichukua mfano wa Uganda, how they treat the artisanal miners despite they say Uganda ni dictatorship. The relationship between miners na the government iko hali ya juu sana Uganda, ambapo hata miners wanakaa na president wanaongea kuhusu mining.
Na saa hii ile kazi inaendelea ni rescue mission, na so far tumetoa watu 8 na tumekimbiza hospitali, na watu 4 tunatarajia tutoe wakiwa hai, na ni matumaini yetu ya kwamba in future watu hao wakitujulisha mapema ya kwamba kuna kazi inaendelea kama hii, na tuwe tukifanya monitoring vile hao wanafanya kazi zao, na pia lazima wahusishe watu ya NEMA, kwa sababu tukiangalia ground mahali wanafanyia hiyo kazi sio conducive, na pia ukiona hiyo mijengo ambaye wana iko karibu na hii boma iko na cracks mingi sana ambazo unakuta pia na hii nyumba inaweza kuanguka any time. Kwa hivyo ningependa kuwasihi wananchi wasijihadhari na maisha yao kwa sababu ya kutafuta, ingawaje wanatafuta riziki, lakini watafute riziki kwa njia nzuri na watafute wataalamu ili washauri hawa, ili wasifanye kazi ambapo watakuja kupoteza maisha. Sasa wito wangu kwa hii mwananchi ama wananchi ambao wanaishi karibu na hapa, na tayari nimeona nyumba zao ziko na cracks mingi sana, waanze sasa kubomoa hizo nyumba kwa sababu wana riski maisha yao pia.